Asante kwa neema, nashangazwa na neema zako Yesu, asante kwa neema, nashangazwa na neema zako Yesu, asante kwa neema, mimi nashangazwa na neema zako Yesu, asante kwa neema, nashangazwa
Nashangazwa
na neema zako
na rehema zako
Yesu,
Yesu,
asante kwa neema,
asante kwa neema.
mimi nashangazwa
Nashangazwa
mimi na neema zako
na rehema zako
Yesu,
Yesu,
asante, mimi nashangazwa
asante kwa neema. Nashangazwa
na neema zako.
na rehema.
Kama unaimba kwa sauti yako, Yesu, asante kwa neema, mimi nashangazwa.
Leo na kuzifunua niweze kuelewa maandiko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, hatuchoki kusema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Na hata sasa Bwana, tunapoenda kulisikia neno lako, ninaomba ukaguse akili zetu, ukazifungue na kuzifunua Bwana, ili kila unachoenda kusema nasi Bwana tukapate kukielewa na kikaingie katika mioyo yetu, kikazae matunda katika maisha yetu, na tukakuone wewe Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme nami, ukanitumie kama chombo, ukanipe uelewa na kusema yale yote ambayo uliweka ndani ya moyo wangu kama ulivyoyaweka, ili watoto wa Mungu waweze kuvuka katika ile eneo ambalo Mungu amekusudia, katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hallelujah. Basi theme yetu ya leo inaitwa Na Iwe Nuru. Tutaenda kuongea kwa habari ya somo linaloitwa Na Iwe Nuru, au in brackets umuhimu wa nuru katika maisha ya mwamini. Umuhimu wa nuru katika maisha ya mwamini. Na neno langu la msingi litatoka katika kile kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu ameweka kitu hichi ndani ya moyo wangu kwa sababu if you don't understand nuru, kama hauelewi umuhimu wa nuru, kama haujui nuru inafanya nini kwenye maisha yako, kuna namna hautaweza kupiga hatua kama vile ambavyo Mungu anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tumeyasoma si maneno ambayo yalikuwa tu yanahusu uumbaji wa vitu wa ulimwengu, lakini yanabeba pia umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Tunafahamu giza linapoongelewa, giza huashiria vitu vingi sana. Giza huashiria dhambi, huashiria hofu, kukata tamaa na vitu vingi. Na Mungu aliposema na iwe nuru, ukisoma mstari kabla hajasema na iwe nuru, mstari wa 3, mstari wa 2 anaelezea, anasema nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa na utupu, na kisha ilikuwa na giza. Mungu anapotaka kushughulika na ukiwa au hali ya utupu, hali ya giza, huwa analeta nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nchi ilikuwa haina form. Ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, alitamka kuwe na nuru. Kwa sababu nuru ni maisha. Nuru ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza ambalo katika maisha yetu tunaopaswa kama Wakristo kushughulikia ni kuhakikisha kwamba kuna nuru ndani ya maisha yetu. Sababu there are times that unapitia changamoto, there are times that kunakuwa na ukiwa, kunakuwa na utupu, lakini ni lazima nuru iweze kuingia ili hayo mambo yaweze kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapokuwa katika giza anakosa direction. Hapa ndani tungekuwa labda tuko usiku. Unajua unaweza kuwa umekaa kwenye chumba chako tu cha nyumbani cha kulala. Si unakifahamu? Yaani unajua kabisa dressing table hii hapa, pale sijui kuna kiti, pale kuna nini. The moment umeingia usiku, taa imezimwa. Kile chumba ulichokizoea bado unaweza ukajigonga. Si ndio? Bado ukashindwa kumove around kwa sababu giza linaondoa direction. Lakini nuru huleta direction. Bwana Yesu asifiwe. Giza linapoingia, watu wanakosa mwelekeo wa kiroho hata wa kimwili pia. Unashangaa mtu anafanya vitu ambavyo havieleweki. Mtu ambaye alikuwa yamkini ana elimu kubwa, ana uelewa mkubwa, lakini akiwa na giza anakosa direction kabisa. Anaanza kufanya vitu ambavyo ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaitambulisha nuru mwanzoni kabisa mwa uumbaji wa ulimwengu, kwa sababu pia ana set pattern. Ana set pattern ya uumbaji. Katika maisha ambayo kuna vitu ambavyo havieleweki, Mungu anatuonyesha the pattern ni nuru. Katika mahali ambapo kuna michanganyo mingi, ukiwa mwingi na utupu mwingi, Mungu anatuonyesha the pattern ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninatamani siku ya leo ufungue moyo wako na uwe tayari kusikiliza kitu gani ambacho Mungu anataka tukipate kupitia neno lake. Haleluya. Sasa tunapoongelea nuru, lazima tunaongelea na giza pia, si ndio? Giza linakuwepo, nuru inakuja kuliondoa giza. Giza ni nini? Ili uweze kuelewa nuru na ujue umuhimu wa nuru, ni lazima ujue giza ni nini na giza lina athari gani au huleta vitu gani kwenye maisha ya mwamini. So giza huwakilisha kila kitu ambacho ni kiovu. Everything evil. Kwa ujumla wake tunasema ni giza. Kila kitu ambacho ni kiovu. Lakini giza pia ni hali ya mtu kuishi mbali na Mungu. Ni hali ya mtu kuishi mbali na Mungu. Lakini giza ni kutokuwa na ushirika na Mungu. Kutokuwa na ushirika na Mungu. Giza ni kutoijua kweli. It's the ignorance of truth. Giza ni hali ya kutojua ufanye nini. Unapokuwa hujui, upo mahali hujui kufanya nini, ujue kuna giza ambalo liko ndani yako. Lakini giza huwakilisha nguvu au kazi za shetani. Na tunajua kazi za shetani sawa sawa na ile Mathayo, sawa sawa na ile Yohana 10:10. Anasema kazi zake yeye huja kuiba, kuua na kuharibu. Kwa kazi zote za adui Tunatem kama giza, mikosi, laana, magonjwa. Hizo zote ni mambo ya giza. So you may understand kwamba mtu ambaye anaishi katika kutoijua kweli anaishi chini ya giza. Mtu ambaye anaishi akiwa amelemewa na maonevu ya adui, huyo mtu yupo kwenye giza. Mtu ambaye anaishi akifanya mambo maovu, dhambi na uovu wa kila aina, huyo mtu yuko kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa giza lina athari zifuatazo kwenye maisha yetu. Kwanza, huleta upofu wa kiroho na inafanya tusione ile kweli. Ukiangalia hata watu ambao yamkini bado hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni kwa sababu adui anakuwa amewafunika, wapo katika giza, so they don't understand au hawajui ile kweli. Kwa hiyo inaleta upofu. Kitu ambacho ulikuwa unatakiwa kukiona kikiwa sahihi haukioni au haukioni sawa sawa. Mahali ambapo ulitakiwa ufanye maamuzi mazuri ya kiungu kutokana na neno la Mungu, unashindwa kufanya kwa sababu kuna upofu ndani yako. Unakuwa chini ya giza, unakuwa under influence ya shetani. Lakini giza humfanya mtu kupoteza mwelekeo, kama ambavyo nimesema. Giza humfanya mtu apoteze uelekeo. Mtu ambaye alikuwa anafahamu njia, giza linapoingia kwake anapotea. Anafanya vitu ndivyo sivyo. Anakosa hekima. Anakosa kujua nini cha kufanya. Ukiangalia kwa mfano yule mwana mpotevu katika ile Luka 15 kuanzia mstari wa 11 pale. Urithi ulikuwa ni wa kwake, lakini giza lilipomuingia akaanza kuutaka kwa uharaka. Issue ilikuwa kutaka sana ule urithi kama angeenda kufanyia kitu ambacho ni sahihi. Lakini kutokana na ile giza lilomvaa alikosa uelekeo, akaanza kutumia vile vitu anyhow. Akaanza kutumia zile mali vibaya. Yamkini hata hapa kuna watu ambao Mungu alishawapa urithi, alishawapa nafasi, alishawapa kibali kwenye mambo mbalimbali, lakini upofu ulipowaingia wakakosa uelekeo. Wakakosa uelekeo. Ile nafasi Mungu aliyempa anaanza kujiona yeye ndo yeye sasa. Kile kibali Mungu alichompa anaanza kukitumia vyovyote. Mungu anapitisha baraka ya fedha mikononi mwako ili uwe baraka kwa wengine, unaanza kutumia vyovyote. Unakosa uelekeo giza linapoingia. Lakini giza huleta hofu. Wangapi wanaogopaga giza? Hata nyumbani tu kikawaida, ile umeme ukikatika pa, unaambia mtu kachukue kitu. Tunaanza kuogopa. Giza huleta hofu. Kuna watu kwenye maisha yao all the time wanakuwa na hofu. Hawezi kufanya kitu chochote, hofu. Hawezi kuchukua maamuzi, hofu. Hawezi kupiga hatua, hofu imemvaa. Nahisi kama nitakufa leo. Nahisi biashara yangu haitafanikiwa. Nahisi watoto wangu hawasijui nini. Nahisi ni hofu, hofu, hofu. Lakini ukiona una hofu katika maisha yako, ujue ni giza limekuvaa. Kwa sababu the Bible says hatujapewa roho ya hofu. Kwa ukiona kuna hofu katika maisha yako, ujue ni kazi ya adui. Na kazi ya adui ndio tumesema ndio giza. Ujue una kitu anakitafuta, either kukiiba au kukiua au kukiharibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini giza pia huleta ile hali ya kujisikia kuchoka na kukata tamaa. Kwa sababu unakuwa chini ya mateso kwa muda mrefu.
Unakuwa upo chini ya ile hali ya mikosi na laana all the time. Kwa huleta hali ya kuchoka, huleta hali ya kukata tamaa. Ukiona unaanza kukata tamaa, ukiona unaanza kuchoka kufanya vitu vilivyo vema, ujue kuna giza limekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini giza pia linakufanya uwe mwathirika wa majaribu na maovu. You become a target. You become a target of the devil. Yaani unaanza vile vitu vyote vinakutarget wewe. Vitu vyote viovu vinakutarget wewe. Kwa hiyo lazima uelewe hili kwamba ili uweze kukasirika kwamba na kuhakikisha kwamba silitaki giza kwenye maisha yangu. Sitaki kutembea katika giza katika maisha yangu. Habari njema ni kwamba ukisoma kile kitabu cha Yohana, tusome kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Labda tuanze mstari wa 3, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, yani Yesu, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hii ndio habari njema ambayo nimeileta jioni ya leo, ya kwamba nuru ipo na nuru hiyo inang'aa gizani na giza halikuiweza. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimeelezea kuhusu giza, nimesema ikoje na ukadhani kwamba unaona unayo, isikupe hofu kwa sababu nuru yang'aa gizani. Na leo nuru inaenda kung'aa katika maisha yetu. Haleluya. Lakini pia ukisoma ile Wakolosai, kitabu ile cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Tumesema nguvu za giza ina define giza, si ndio? Lakini habari njema anasema Mungu alituokoa katika hizo nguvu za giza. Kwa inapokuja nuru kwenye maisha yako, nguvu zozote za giza zinaondoka. Kwa sababu nuru huja kuondoa ukiwa. Nuru huja kuondoa utupu. Nuru huja kuondoa chochote ambacho adui alikuwa amekileta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So darkness only exists in the absence of light. Giza huja tu kunapokosekana nuru. Kwa ukiangalia maisha yako, sehemu yoyote ambayo unahisi kuna giza, ina maana nuru imekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima sasa uitie hiyo nuru. Mungu aliponipa somo hili, let there be light, mimi kuna engo nilikuwa nimeshaanza kujipeleka mwenyewe. Lakini nilishangaa namna Mungu ambavyo alikuwa ananirudisha katika eneo hili. Na Mungu akaniambia giza ambalo anataka sana kushughulika nalo leo ni kutoijua ile kweli, ni kutomuelewa huyu Yesu, ni kutoelewa kazi ya msalaba na ufufuo. Kwa sababu once you understand Kristo Yesu alikuja kufanya nini, alifanya nini pale msalabani, alipofufuka alitupa ushindi gani, hakuna giza linaloweza kukaa katika maisha yako. Haleluya. Sasa nuru ni nini? Nuru ni nini? Nuru ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Nuru ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu.
Kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 5. Anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. The presence of God is the light. The presence of God is the light. Hallelujah. Hallelujah. Kisoma pia katika ile Zaburi ya 36 mstari wa 9. Anasema katika nuru yako tutaona nuru. In God's light we shall see light. Mungu anapokuwa katika maisha yetu, nuru ipo. Kwa nuru ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini nuru ni ufunuo wa neno la Mungu. Ufunuo wa neno la Mungu. Nuru ni ufunuo wa neno la Mungu. When God is revealed to us, when the word of God is revealed to us, there is light. Hapo mwanzo palikuwepo neno, Yohana 1:1. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nuru pia ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nuru ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake moja ni kutuingiza katika kweli yote. Na nilisema pale mwanzo, giza ni kutojua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 9 mstari ule wa 3, tukianzia hapo, anaelezea Paulo alipokuwa na safari yake kwenda kule Dameski. Anasema ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Ni Roho Mtakatifu aliyeshukia akiwa katika safari ya kwenda kule Dameski. Haleluya. Nuru ni ukombozi au wokovu ulioletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. It's the whole work of salvation. Ni nuru. Kile alichokifanya Yesu pale juu msalabani, alivyomaliza. Lakini sio tu pale msalabani, tunaongelea mpaka ufufuo, kwa sababu kazi ya Yesu Kristo haiishii tu pale msalabani. Imagine Yesu asingefufuka, it could have been incomplete, si ndio? Lakini pia nuru inaashiria uwepo wa kibali cha Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nuru inapokuja kwenye maisha yetu, jambo la kwanza ambayo inafanya, inafichua nguvu za giza na kufichua yote yaliyo ya giza ndani yetu. Nuru inapokuja ndani yetu, jambo la kwanza inafanya, inafichua nguvu za giza na kufichua yote yaliyo ya giza ndani yetu. Nimesema nuru ni ufunuo wa neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja, linakuja kama kioo ndani yako, searching, na lina reflect kile ambacho kipo. Kwa nguvu, neno la Mungu likiingia ndani yako, ile kweli ikiingia ndani yako, chochote ambacho ni cha giza ndani yako kinaanza kufichuka. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma pale kwamba hakuna giza linalokaa ndani ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ambayo nuru inafanya, huleta mwongozo na mwelekeo katika maisha. Nuru. Ukisoma ile Zaburi ya 119 105, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa njia zangu. Nuru ni neno la Mungu. Nuru hutupa direction. Nuru hutupa uelekeo. Imagine walking to a direction that you don't understand it takes you where. Imagine kutembea katika njia ambayo hujui inakupeleka wapi. Imagine kutembea gizani. Utajigonga huku, utajigonga huku, utajigonga. Unaweza hata usifike kule unakoenda.
Lakini nuru hutupa mwongozo na mwelekeo katika maisha. Yamkini kuna mahali umefika huna uelekeo. Yamkini kuna mahali umefika unatamani kupata mwongozo. Ipo nuru ambayo leo Mungu anaenda kuiachilia kwa upya katika maisha yetu. Ipo nuru ambayo ni neno la Mungu ambayo lenyewe liko tayari kutuongoza. Haleluya. Nuru hufichua mambo, mafumbo na siri zilizofichwa. Nuru hufichua mafumbo na siri zilizofichwa. Haleluya. Nuru inapokuja, tuliona kule kwa Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ambavyo Mungu alifumbua yale mafumbo. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 13, anasema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ukisoma kuanzia mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai, lina nguvu. Neno la Mungu ni nuru. Anasema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake. Hakuna siri, hakuna fumbo ambalo haliwezi kufumbulika mbele ya hiyo nuru. Kuna vitu gani ambavyo unahisi vimekuwa mafumbo kwako? Kuna vitu gani ambavyo unahisi unatamani Mungu akufunulie? Ipo nuru that can reveal. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nuru pia huchunguza na kufichua vilivyopotea. Huchunguza na kufichua yaliyopotea. Ni sawa sawa na ule mfano katika ile Luka 15 mstari wa 8. Anasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kuitafuta kwa bidii hata ione? Nuru inapokuja, nuru inapokuja huja kwa ajili ya kufichua na kutafuta vile vilivyopotea. Huja na kufichua na kutafuta kilichopotea. Inawezekana ni afya yako imepotea kwa muda mrefu, umekuwa chini ya magonjwa kwa muda mrefu. Nuru inapokuja hurejesha kilichopotea. Inawezekana ni biashara yako haiendi sawa sawa, kila siku haupigi hatua. Nuru inapokuja hurejesha, huonyesha tatizo, lakini pia hurejesha yale yaliyopotea. Na Mungu anaenda kuturejeshea leo kwa sababu nuru yake imetuangazia. Haleluya. Haleluya. Nuru, tunawezaje kutembea katika nuru? Kwa sababu tumesikia nuru inafichua, nuru inarejesha, nuru inaleta mwongozo, nuru inaleta mwelekeo. How do we then walk in the light? Jambo la kwanza kabisa ni kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kama Wakristo, neno la Mungu ndio ngao yetu. Neno la Mungu ndio direction yetu. Tumesoma katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa. Kaa ndani ya neno. Soma neno. Tusome Zaburi ile ya 119 kuonyeshe jambo. Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 130. Anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. The entrance of thy word gives light and gives understanding. Kufafanusha kwa neno kwa tia nuru. Kwa kumbe unavyoingiza neno la Mungu ndani yako, unaingiza nuru. Hofu inaondoka kwa sababu katika neno unajua Unaanza kusoma habari za Mungu aliye hai. Unaanza kusoma habari za Mungu mwenye uweza. Unaanza kusoma habari za Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi ya tuyaombayo tuyawazayo. Kwa kama kulikuwa kuna hofu ndani yako, jinsi unavyoingiza lile neno, jinsi unavyotafakari lile neno, ile giza linaanza kukuachia. Unaanza kusoma kwamba kwa kupigwa kwake yeye sisi tulipona. Hata magonjwa ambayo yako ndani yako yanaanza kuelewa kwamba hapa hatutakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani lazima uwe mtu wa kusoma neno kila wakati, kwa sababu ndio inaleta taa ndani yetu. Hautaogopa ukisikia paka analia hapo nje, kwa sababu unajua, anasema the Bible says hasinzii, si ndio? Wala halali anayetulinda. Imagine that word is in your heart. That word is in your spirit. Utakuwa ni mtu wa hofu. Utakuwa ni mtu wa hofu. Utaogopa wachawi. Greater is he that is in me. Unajifunza kwamba aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko yule ambaye yuko nje. Hiyo peke yake ni nuru. Hiyo peke yake inakupa ukweli. Mahali popote unapopitia, unajua hapa nitafanya. Changamoto yoyote inapokuja, neno linakuambia ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, ninaomba nguvu zako. Baba, ninaomba nguvu zako. Hata kama adui alikuwa anataka kukuintimidate, hawezi. Kwa sababu tayari unajua adui saa nyingine analetaga vitu kutu intimidate, kutuogopesha. Anakujengea scenario. Unaendesha hapa anakuletea what if hapa ikitokea gari boof likakugonga. Lakini kama unalo neno ndani yako, unakumbuka atanitumia malaika wake. Maelfu elfu atakapodondoka upande huu na makumi elfu upande huu, mabaya hatakaribia hema yangu. So you live with that understanding. Nuru inakuwa ndani yako. Hallelujah. Lakini tunawezaje kutembea katika nuru? Ni kukaa na kutembea katika uwepo wa Mungu. Na tunatembeaje na uwepo wa Mungu? Kwa kuondoa shughuli zote za uovu katika maisha yetu. Biblia inatuambia tusifuatishe namna ya dunia hii. Uwepo wa Mungu. Mungu ni mtakatifu sana kuambatana na vitu viovu. The young generation, most of the time you want to fit in. We are trying to compromise to fit in. Si kila sehemu lazima uende. Si kila discussion lazima na wewe ufanye nao. Si kila vitu wanavyofanya na wewe ufanye. Kwa sababu sisi tunafahamu nuru ni maisha. Na Mungu hakai gizani. Kwa unapofanya vitu vya uovu, iwe ni kwa wazi au sirini, unaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. And we all know umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu huleta ulinzi. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu huleta kibali. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu huleta kukumbukwa. Kwa unapotoka na kufanya vitu ambavyo ni viovu, ina maana unajitenga na hayo mazuri yote. He says, for I know the plans that I have for you. Hivi Mungu analetaje mipango yake ile mizuri kwako kama upo gizani? Let's strive to walk in the light. Hallelujah. Lakini namna gani pia tunaweza kutembea katika nuru? Ni kujenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Sana. He's a friend ambaye muda wote yuko pale. Kwenye gari unaotembea naye, unaongea naye. Nyumbani unaongea naye, si wapi. And he's always there, maskini. Hallelujah. Jenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
Kumbuka nimesema giza ni kutoijua kweli. Lakini Roho Mtakatifu, nitafute ile neno, anasema yeye hutuingiza katika kweli yote. Hutuingiza katika kweli yote. Haleluya. Naomba mtu kama kuna mtu anaikumbuka. Yohana 16, yes. Ni Yohana 16 pale ndo alimuelezea sana Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 13. Wakati Yesu anatueleza kwamba tutapata msaidizi, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, mambo yajayo pia atawapasha habari zake. Kwa Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na kweli ndiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, He will always tell you what to do. He will always reveal the truth to you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli yote inaingia kwako, unaifahamu kweli, unatembea katika kweli, na nuru inakuwepo kwenye maisha yako. Tusichukulie Roho Mtakatifu kama vitu. Tusimchukulie Roho Mtakatifu kama ishara. Roho Mtakatifu ni Mungu aliye kamili. Ni Mungu kama alivyo Mungu Baba au Mungu Mwana. Ni nafsi ya tatu, sio kwa umuhimu. Just that tumezoea kutaja hivyo Roho Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini nafsi yake ya tatu pale sio kwa umuhimu. He is as powerful as God the Father. He is as knowledgeable as God the Father. Kwa Roho Mtakatifu anayejua yote. Huyu Roho Mtakatifu anaweza yote. Huyu Roho Mtakatifu anaijua kweli yote. Na anasema hata yanena ya kwake, anayanena yale anayosikia kwenye moyo wa Baba. Si tunatamani kila siku tusikie mapenzi ya Mungu? Roho Mtakatifu is the real deal. Kwa sababu yeye anaenda kwenye moyo wa Baba, anasikiliza. Hebu pata picha mshikaji kama huyo. Anasikilizia kwenye, sasa hivi mwanangu Neema anatakiwa afanye hivi. Sasa hivi mwanangu fulani anatakiwa. Kwa anasikia mipango ya Baba, anakuset. He positions you. He give you the truth. He give you the ways za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafuta kujenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Start your day. Na ndio maana hapa kwenye ibada kila wakati tuna zile 10 minutes of tongues of fire. Natamani kila mmoja asichukuliwe kwa userious mkubwa. Kwa sababu ni muda ambao tunamruhusu sasa rafiki yetu, partner wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, Roho Mtakatifu aweze kufanya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alama, logo ya huduma hii imebeba ile dove at the symbol of the Holy Spirit. For we know bila yeye we are nothing. Kuna kazi kubwa aliyoifanya Yesu Kristo pale msalabani, lakini hiyo kazi hatutaweza kuielewa bila Roho Mtakatifu kutufunulia. Shelebrada balante lebo sikarabayanda siamanda raboshataya ikalamonde lebo sikararababashataya bosika. Jenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Lakini jambo la mwisho kabisa, mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na jenga mahusiano mazuri na Bwana Yesu. Tupo kwenye kizazi ambacho we love things about God. Unajua, tunapenda kwenda kwenye ibada, kwenye events za dini na nini, Lakini kumkaribisha huyu Yesu kwenye maisha yetu na kuishi sacrificial life ya wokovu, we are still struggling. Lakini neno limekuja tena leo kwa wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale mwisho wa ibada tutatoa nafasi kwa ajili ya kukupa nafasi wewe kuanza maisha mapya ndani yake. He is the light. Jesus Christ. Sasa mimi anasema katika ile Yohana 1 ule mstari wa 4, Yohana ile 1:4 anasemaje? Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya Yesu kuna uzima, na uzima huo ndio nuru ya watu. Ndani ya Yesu kuna uzima, na uzima huo ndio nuru ya watu. Ukisoma Yohana 8 mstari ule wa 12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Katika hali yoyote unayoipitia, katika changamoto yoyote unayoipitia, nuru inayohitajika ni Yesu Kristo aingie katika maisha yako. Nuru unayohitaji ni Mungu afanyike makao ndani yako. Na sio religiously, lakini kumfanya kweli kwa Bwana na Mwokozi wako, awe kiongozi wako. Haleluya. Kisoma katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale walio katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Watu hawa walikuwa katika hali ya kudharauliwa. Watu hawa waliokuwa katika hali ya gizani, watu hawa ambao walikuwa hawawezi chochote, watu hawa ambao walikuwa hawana changamko. Anasema walipoona nuru kuu, mambo yao yakabadilika. Yamkini unaishi maisha ya huzuni sana. Yamkini unaishi maisha ya shida sana. Yamkini unaishi maisha ya confusion, kuchanganyikiwa. You don't know what to do next. Yamkini hata unakuja hapa ibadani lakini hujui, yani baada ya ibada hivi sijui itakuwaje. Lakini anasema yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko pale nuru itakapomjilia. Leo muda wa changamko lako limefika. Leo nuru ya uzima imeingia nyumbani mwako. Yale yote ambayo yalikuwa hayaendi, zile dhiki, ile kudharauliwa, ile uonevu wa adui, magonjwa yasiyoisha, utasa, hasara, mambo hayaendi, unakosa changamko, unakosa kuheshimika, nuru imekujia. We have been waiting for so long. Yamkini hatukujua kweli. Yamkini akili zetu zilifunikwa. But today Mungu anatoa ule uvuli uliofunikwa, upofu uliokufanya usiijue kweli na usiione ile kweli. Leo hii unaondoka. Kuja nikwambie kitu wakati namalizia ili tuingie kwenye maombi. Kuna mambo kama mawili ambayo nimeandika ambayo Mungu anataka I almost skipped this, but God reminded me. Akaniambia, no, you have to tell my people. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mathayo 5:14, 16. Neno la Mungu linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia watu waliomo nyumbani. Tena anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. My dear brothers and sisters, Mungu ametuchagua mimi na wewe kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema nuru yenu iangaze mbele za watu, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, si kwa ajili yetu. Anasema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Kuna matendo mema ambayo watu wanayaona kwako. Hili ni swali la kujiuliza. Mungu anataka kutukuzwa, lakini anatukuzwaje? Kupitia sisi ambao ametuita ni nuru ya ulimwengu, na anataka tufanye matendo mema. Matendo mema ni yapi? Forgiveness. Tumekuwa Wakristo au walokole ambao mtu anasema anaenda kwa lugha lakini ameshikilia watu ndani. Matendo mema. Kule ofisini wanatambua kama umeokoka. Na je, wanaona hayo matendo mema? Wale majirani wanayaona yale matendo mema? Kwa sababu Mungu anataka kutukuzwa kupitia sisi. Na matendo mema hatufanyiani sisi kwa sisi, ndio? Unajua tumezoea kufanyiana vitu kwa sisi kwa sisi. Anasema taa haiwashwi ikawekwa chini. Taa inamulika juu. Have you been doing good works? Kwetu wote ni swali ambalo tunataka tujiulize. Tumekuwa watu wa kufanya matendo mema? Unajua kuna siku moja nilikuwa nasoma, we are currently reading Proverbs. Sasa kuna ile mithali sijui ngapi ikawa inasema ndugu yako anapokuja kukuomba kitu na unacho, ukamwambia rudi kesho, unakuwa umezingua. Wangapi hapa siku hizi hata kutoa? Maana nikisema kutoa kwa Mungu itakuwa discussion mpya. Lakini hata sisi wenyewe jirani, yaani kitu unacho ndani lakini kukitoa. Kuna watu wanaokoka kwa sababu tu ya matendo mema ambayo mtu anafanyiwa. Niliendaga pale wakanifanyia hivi yule mama. What do people say about you? What do people say about you really? Tukifika mahali pako unapoishi, tukifika mahali pako unaposoma, tukifika mahali pako pa kazi, uko mbali, familia yako, ukoo wenu, what do they say about you? Wataeleza yale matendo mema. Mungu anatuita kuwa nuru ya ulimwengu. Sisi ndio wa kuwapa tumaini kule duniani. Sisi ndio wa kufanya watu waamini kwamba bado humanity is still there. Unajua utu bado upo. Sisi ndio wa kurejesha tumaini. Sisi ndio wa kuleta furaha. Sisi. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anatuitia, ambalo alinikumbusha, Mungu anasema Katika Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. Unaambiwa wewe, mwokoeni maskini na mhitaji, mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetikisika. Lakini mstari wa 6 anasemaje? Mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Ninyi. Kuna watu wanatembea katika giza. Kuna watu ni wahitaji. Kuna watu ni maskini. Hawajui, hawafahamu. Lakini wanachosubiria ni sisi miungu tuingie kazini. Ni sisi miungu. Isaya 2:5. Isaya 2:5. It's a call for us all. Enyi nyumba ya Israel, njoni twende katika nuru ya Bwana. Ewe Tanzania, njoo twende katika nuru ya Bwana. Ukoo wako, twende katika nuru ya Bwana. Anayesema hivyo ni wewe uliye nuru. Anayesema hivyo ni wewe ambaye ni Mungu. Mungu anasema sisi ni miungu. Let there be light today. Eneo lolote ambalo kumekuwa na giza, God is calling us to be the light. God is calling us to accept the light. You cannot give what you don't have. Ni lazima ile nuru iwe ndani yetu ili na sisi pia tuweze kuitoa nuru. Huwezi kuwa mtu wa matendo mema kama upendo, kama ndani yako kuna uchungu, kuna hasira, kuna visasi. Kwa ni lazima sisi wenyewe kwanza Mungu atutengeneze ili tunapotoka na kuwa ile nuru ya ulimwengu. Ni kweli tunaibeba nuru, sio nuru kanuru ambapo kuna taa za siku hizi zinakuwaga kama huelewi, yani ikizimwa kama imewaka, kama imewaka, kama imezima. Mmeshawahi kukutana na hizo taa? You don't understand. Huyu ameokoka hajaokoka. Matendo yake doesn't reflect. Mungu anasema wananipenda kwa vinywa vyao, mioyoni. Wokovu sio maneno. Kutembea katika nuru sio maneno. Ni ndani. Ni ndani. My heart cries for this generation. Tumemsikia Mungu, we look like tunampenda Mungu, lakini matendo yetu lazima ya reflect ile nuru iliyo ndani yetu. Lazima ya reflect. Anasema nyinyi ni miungu. Hivyo unajua Mungu anapotuambia sisi ni miungu, maana yake lazima tuwe na authority. Maana yake lazima tuwe na kutawala. Maana yake lazima tuwe na heshima. Lakini angalia katika ulimwengu wa biashara, walokole wangapi wapo huko juu? Sisi ni nuru ya ulimwengu. Wanafuata nini sasa kwetu? Angalia kazini, walokole wangapi wako kule juu? You find none. Lakini sisi ni miungu. We have power. We have the Holy Spirit. Kuna siku nilienda mahali fulani and I really want to have a talk with that lady. Naamini Mungu atatupa neema kwenye idara yetu ile ya wanawake Daughters of the King tuweze kumuita. Anasema yeye amekuwa akipanda sana vyeo. Yaani na ha-apply, anapandishwa. Lakini anasema ni Roho Mtakatifu. Kila wakati Roho Mtakatifu anamwambia kuna kanafasi. Kwa anaanza kumpa bidii, anaanza kumuonyesha vitu vya kufanya, vya kufanya, vya kufanya, vya kufanya.
Miezi mitatu sita, na you've been promoted. Akikaa tena, sijui kuna nini. Sasa hivi ni manager mkubwa. Lakini ni nini? Anasema it was purely Holy Spirit. Where are those people that through Holy Spirit tunaweza tukafika kwenye ile ladder? Kupitia Roho Mtakatifu biashara zetu zikajulikana, zikakua. Why is there? Kwa nini kuna giza kwenye biashara zetu? Kwa nini kuna giza hadi kwenye ndoa za walokole? Today, let there be light. Let there be light. Let there be light. Nataka tuingie kwenye maombi. Mashatele brodia. Na tutaomba mambo kadhaa. Natamani uombe kutoka katika vilindi vya moyo wako kama kweli umechoka na hilo giza kwenye maisha yako. Ombi la kwanza kabisa tutakayoenda kuliomba, tutaenda kuomba toba na rehema. Kwa sababu giza ni kutembea katika uovu. Perhaps kuna mambo ya uovu ambayo yamekuwa yakifanyika kwako. Kaka. Yamkini kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo sio sawa sawa. Ambayo sio sawa sawa. Tutaenda kuomba rehema. Tutaenda kuomba rehema. Let there be light. Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Satubuni basi mrejee, zipate kurejeshwa siku za kuburudishwa kwenu. Yamkini siku za kuburudishwa kwetu zimeondoka kwa sababu ya giza ambayo tumeliingiza sisi wenyewe kwa matendo mabaya. Today tunaenda kuomba tena urejesho. Tatubu na kuungama mahali ambapo tumemkosea Mungu. Tukishatubu tukaungama na kutengeneza na Bwana, tutaendelea na maombi haya mengine. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu
Damu ya Yesu,
ya Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
damu ya Yesu, usafisha kabisa.
ya husafisha kabisa. Na hizo nguvu za shetani
Nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa.
zimeshindwa, za shetani zimeshindwa. Asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Reboshata yabosika Leketelebredi manda labosakarababa rishetelebosi amanda ekete amande lebosakarababa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninakuja mbele zako wakati huu e Bwana, tukisema asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia jioni ya leo Bwana, kwa habari ya nuru na namna gani nuru yako inaweza kuleta uhai ndani yetu, namna gani nuru yako inatukomboa, nuru yako inatusafisha, nuru yako inaturejesha katika nafasi. Mungu wangu, tumejifunza ya kwamba Bwana, matendo yale ya uovu yanaondoa nuru na kuleta giza katika maisha yetu. Ninakuja mbele zako e Bwana, ninatubu kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wako e Bwana, nikiomba damu ya Yesu ya utakaso ikashuke na kututakasa, damu ya Yesu ya utakaso ikashuke na kutuosha Bwana, kila mmoja kutokana na dhambi alizozifanya, kila dhambi kwa jina lake na uovu alioutenda mbele zako Bwana. Ninaomba damu ya Yesu ikatuoshe, ninaomba damu ya Yesu ikatutakase. Ninaomba Bwana ukaachilie masamaha, ukaachilie masamaha e Mungu wangu, ukaachilie masamaha Jehova. Rakatele bosiketelema manderiketele bobobo sakaya manderere bobosike leboshata ekala monderiketele bosa abakayaba mandelele bosa ekele boshia mande eketele bredibala rakatatataya zilebokaima manderelebosa ekele monderiakataya. Naomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tusamee kwa michanganyo, tusamee kwa dhambi, tusamee pale tulipoifuatisha namna ya dunia hii Bwana. Ni kweli Mungu Mande setele sakaya rakala babayanda. We plead for mercy. We plead for mercy, my Lord, my God. Rehema zako zikaachiliwe, rehema zako zikaachiliwe, rehema zako kwa watoto wako Bwana. Ekarabayanda mandelelelesi akatai ebo satarararara reketelebo. Baba wangu na Mungu, na damu ya Yesu imeturejesha. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Manderetelebo.
Amen, haleluya. Naomba unisikilize kwa dakika moja, alafu njoo tusogeni mbele tu kwenye hivi viti.
Boshatara mama.
Mnisikilize kwa dakika moja.
Tusogee mbele, tusogee mbele kwa dakika moja. Kati ya tunaendelea na maombi haya.
Tunaendelea na maombi, naomba msogee tu mbele.
Rabashandelebobosikararababayandelebosataraba. Thank you for your mercy, O God.
Nilikuwa ninataka kuchomoka kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ibada na maandalizi ya ibada, lakini Roho Mtakatifu akaniambia sababu ya mimi kuwepo hapa. Anafahamu Pastor Margaret, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea and ninataka niseme jambo moja kwa haraka haraka sana. Mtumishi wa Mungu amezungumza kwa habari ya nuru, let there be light. Katika ulimwengu wa roho, Mungu amekusudia kufanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Na ili Mungu aweze kuthibitisha jambo hilo kwa ajili ya Tanzania, huwa anaanza na mtu mmoja mmoja. Matokeo katika Tanzania hayataonekana isipokuwa yameanza kuonekana katika mtu mmoja mmoja. Unanielewa eh? Nilipofika mahali hapa, Mungu alinipa vision, na hiyo vision ndio inanisababisha nisimame na nizungumze. Niliona watu wengi sana, alafu kuna daraja kubwa. Na baada ya kuliona hilo daraja kubwa, nilimwona mtu katikati ya daraja. Na yule mtu katikati ya daraja anawaambia watu watoke upande mmoja kuvuka kwenda upande mwingine. Na watu walikuwa wanaonekana wengi katika upande wa kwanza, na ni wachache ambao walikuwa wanavuka kuelekea upande wa pili. Kumbuka nilipokusalimia nilisema asubuhi nilimsikia Roho Mtakatifu ananiambia nifike mahali hapa. Kwa vision hii sijaanza kuiona hapa, nimeanza kuiona tangu asubuhi. Wakati ninaona ile vision, nimekuja kuendeleza kuiona hapa. Na huyo mtu alipokuwa anaendelea kuwaambia watu, alikuwa anawaambia kana kwamba anahutubu ama anahubiri. Anawaambia watu hameni, muhamie huku. Na upande wa pili kulikuwa kuna nuru, hakukuwa kunaonekana. Kukiwa kuna nuru huwezi ukaona upande wa pili kuna nini. Lakini utakachokiona ni nuru tu peke yake. Nikikupiga torch kwenye macho yako huwezi ukaniona, utaiona ile torch. Kwa yule aliyekuwa anahutubu anawahimiza watu kutoka kuhamia upande mwingine, lakini ilionekana hawa watu ni wadhaifu.
Ilionekana hawa watu ni wadhaifu. Sasa katika ile vision nilimsikia Mungu ananiambia hawa watu hawawezi wakavuka isipokuwa wamesurrender maisha yao kwa Roho Mtakatifu. Na mind you, hawa watu tayari wameokoka, ila wanahimizwa na huyu mtu. Na ajabu ni hivi, wakati niko pale naendelea kumwomba Mungu, Mungu akaniambia yule mtu uliyekuwa umemuona ni huyu binti amesimama hapa ambaye umekuwa ukimwombea kwa siku tatu. Ambaye umekuwa ukimwombea kwa siku tatu. Anaendelea kuwahimiza hawa watu wavushwe. Na hawa watu unaweza usidhani ya kwamba ni wewe peke yako. I'm telling you the truth in the name of Jesus Christ. As I speak right now, I speak from the altar of priesthood. Ninavyozungumza, nazungumza kutoka katika madhabahu ya kikuhani. I am telling you in the name of Jesus Christ, there are many people that are about to cross over, and you will be the one to take them to the other side. Kuna watu wengi sana wamekusudiwa kuvushwa. Kuna watu wengi sana wamekusudia kuvushwa. And I'm telling you, woman of God, usinyamaze kimya, because it is only light that will be able to take these people. Until these people, they surrender to light. Light cannot take you if you don't surrender. It is until you surrender, then light will take you. If you don't show you are surrendering, light cannot take you. And then God gave me the definition of that bridge. I didn't know. I'm telling you, I've never spoken to her about her ministry. Hii ni mara ya tatu ninaonana naye. This is the third time. The first time naona naye, it was in the service ya yule pale mtumishi wa Mungu. The second time naona naye ilikuwa ni mahali ambapo ninakuwepo mara nyingi sana. Na hii ni mara ya tatu naona naye. I mean, hii ni mara ya nne. Yes, mara ya tatu ilikuwa ni kwa Paul Enenche. Hii ni mara ya nne ninaona naye. Sijawahi kukaa naye na kuzungumza naye concerning the ministry. But today when I heard the Spirit of God, the Spirit of God gave me some responsibility about her. And I said, God, I cannot welcome her to this responsibility unless I know what she does. Mungu akaniambia, if you need to know what she's doing, nenda leo kwenye ibada. When I reached here, nikaona the bridge corresponding to the vision that I saw. And then that woman, yule mtu aliyekuwa amesimama alikuwa ni yeye. Then I saw anasimama, anapoendelea kuhubiri ili neno ya let there be light, yalikuwa ni mahubiri ambayo anayasema njooni huku, na ndio maana upande wa pili kulikuwa kuna nuru, afu upande wa kwanza watu walikuwa katika giza. Now giza amelizungumza kwa mapana sana. I'm not here to preach, but I'm here to tell you that. I'm here to tell you this. Kuna nyakati na kuna vitu ambavyo sasa hivi as your woman of God anaweza akawa anavizungumza usivielewe. Ni kusii viamini kwa kuto kuvielewa. Sio kila kitu natakiwa kukielewa. Kuna wakati unatakiwa kwanza kuamini, utaelewa baadaye. If you cannot listen, then believe. And if you will believe, God is taking you somewhere. God is taking you somewhere. And I'm here to prophesy over this ministry in the name of Jesus Christ. It is the time of revival. It is the time that God is causing men, is ushering men in fire. It is time that God is causing light in darkness. It is time that God is going to answer your prayer. It is time that God is going to usher you in ministry, is going to fulfill your needs, is going to answer your demands in the name of Jesus. I am about to leave, but I just need to pray for all of you. Sitaweka mikono, ataweka mikono yeye. And I just need to pray for this cause. Najua kuna maombi ambayo mtaomba. Nataka sisi tuombe kwa ajili ya kitu. Light is power of God. Light is God's power. Are you hearing me? Are you hearing me? We cannot cross over to the other side unless we have power. It is only that power, using that power, we will be able to cross over the other side. And I am not here to pray for you. She is here to pray for you. God has anointed her for this cause. I am here only as a vessel. Rise up your hands. Jesus. Rise up your hands. Kelima antobradiva radiske elevinos. Ay, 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 ay. Jesus, rise up your hands. Just close your eyes.
Just close your eyes. Thank you, Father. Margaret Jika beliva rona manzo pragides. Jili pratwa leberane manzu prakadaves. Jili brana kevilwa anvevrides kohona. Ninaona jengo ni kana kwamba kuna wajenzi wengi lakini hawajui matofali gani ya kuchukua. Lepratus kedeveda jibrenuvas kelemendo bradavas kehedevides jilia vanto bragadaviles antabradiva. Kisha nasikia sauti inasema, mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba isipo kupitia mimi. I see Jesus in this building. Arima antobragadas, yeye aliye mjenzi mkuu atakaye kuambia ni jengo gani na ni matofali gani ya kuweza kuyachukua ili jengo hilo liweze kujengwa na kukamilika. Haijalishi ni jengo la biashara yako, haijalishi ni jengo la uchumi wako, haijalishi ni jengo la familia yako, haijalishi anything that you have been having, haijalishi ni jengo la taaluma yako, haijalishi ni jengo la huduma yako, katika jina la Yesu Kristo, pembeni yako yuko Mwokozi, pembeni yako yuko Mkombozi, pembeni yako yuko nuru halisi, katika jina la Yesu Kristo, anayeweza kukusaidia kulijenga jengo hilo. Right now, I usher you in the anointing of God. I usher you in his power. I usher you in his fire. I usher you in his fire right now in the name of Jesus Christ. That desire that was lost, the desire to pray, the desire to pray, the desire to pray, the desire to pray, the desire to read the word of God. I usher you in his anointing from heaven in Jesus' mighty name. Some of you mtaanza kuliona daraja hilo na mtaanza kuona mnavuka, na mtaanza kuona sura ya mtumishi huyu wa Mungu anawabeba na kuwavusha kuelekea mahali pengine. And when you enter in that light, and when you enter in that light, you enter in power. Jipratus kedevele paranem zodevrakadevila. Na maana ya daraja maana yake ni Kristo. Mtumishi huyu amesimama juu ya Kristo, anawavusha ninyi si kwa uweza wake, anawavusha ninyi kwa uweza wa Kristo. Alivraduska devina jelia faraka tuska barane merunas kehida. Ninapoendelea kuomba, just kaa katika hiyo level, kaa katika hiyo realm. There is something that God is doing. Forget a bit, sahau kwa dakika chache tu kile ulichokuwa unataka kufanya. There is something that God wants to do in the name of Jesus Christ, O Lord. Ayayayayayayaya. Oscalabradiske lemendwa barusataya ashila tavula baravatuskelebenia. Ukiingia katika nuru hiyo, hauwezi ukaendelea kutenda matendo maovu, hauwezi ukaendelea kufanya matendo mafu, hauwezi ukaendelea kufanya matendo ya ajabu na dhambi. Haiwezi ikatajwa kwenye maisha ya kwako, maana wewe ni nuru, na sababu ya kuwa nuru, unatakiwa kuangaza nuru, unatakiwa kulitawanyisha giza, unatakiwa kulitawanyisha giza. Kila mahali utakapokanyaga itasikika sauti ya malaika ikisikika ikisema, let there be light. Aiga braduska namaya zibratavas ke elemento bratavazida. Ninaenda kuomba, and this woman of God, Mungu atakuwa anamuongoza watu wa kuwawekea mikono. This woman of God, Mungu atakuwa anamuongoza watu wa kuwekea mikono. Just get ready. Mimi nitakuwa ninaomba. Livanwas ke erebinwas zeprida jelebarana vetwa lakatia jila braduska davaya. Father, in the name of Jesus Christ, uliniagiza niweze kufika mahali hapa, oh Lord, and I am here right now as your vessel. I am in the altar of the bridge, mahali ambapo Mungu ulikusudia niweze kukanyaga. Baada ya kuomba, sio kwa sababu niliomba ndio maana umemfanya kuwa hivi, ila ni kwa sababu ya wito wako. Nami Mungu ni hai, ninajua ni kitu gani umekiweka ndani yake, kwa sababu umeniambia, na ndio maana leo niko mahali hapa, sio kwa sababu alinialika, lakini niko mahali hapa kwa sababu mbingu zilitaka niweze kuwa.
Right now, I speak power of the Holy Ghost. Ninatamka nguvu ya Roho Mtakatifu itakayowawezesha kuwavusha watu hawa, itakayowawezesha watu hawa kuweza kuvuka na kupita katika daraja katika jina la Yesu Kristo, itakayoweza kuwaonesha mwendo wa kupita katika jina la Yesu Kristo, itakayoweza kuwafungua macho, kwa sababu kuna baadhi ya macho ninaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba ni upofu, yamekaa katika hali ya upofu, hawanashindwa kuziona huduma zao. Mwingine alikuwa ni mhudumu, alikuwa anafanya maombi kwa muda mrefu, lakini kadiri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda, anashangaa ni kwa namna gani na kitu gani kinatokea. Kwa nini anashindwa kusoma neno la Mungu? Kwa nini anashindwa kuona katika ulimwengu wa roho? Ukamwambia Isaya aandike kwa wana wa Israeli, ukasema ni nani aliye kama mtumishi wangu? Kwa maana anaona lakini hayatii moyoni, anasikia lakini hayatii moyoni. Right now I speak power of the word of God. I speak power. Hey, Shanamalava. Hey. Ya. Hey. Adumele baradavasquada beremento bradavaya. Can you staya kaleba basora batembra deve barabato bradava mando bradeve karabatus karaba beruana kaya daba. There is unction of fire. There is unction of fire. There is oil of light. Kuna mafuta ya nuru yanaachiliwa leo. Kuna mafuta ya nuru yanaachiliwa leo. Kuna mafuta ya nuru yanaachiliwa leo. Right now receive the unction of light. Risaya kadaba. Hey, Yeshua baradevelumra davasco dobada. There are some of you sasa hivi unaona nuru. Yeah. That light is God. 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 Jesus. Eliplatusa. Lebaramenubadava. Ajule parwada. Mando brede veradivasora. Merua de varua nevakaya. Barebetu brada varamuska. Ediva. Barabado brede vesa. Merebetu brada varana. Makobra dava. Barabado brede ve. Jeliala pakotoba. Mendura devela. Azula baravadwa. Berebetu brada varama. Power, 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 power. Debredus kalamande. Berua devradis kelebe. Mwombe huyo hapo. Jile bradus kalamaya. Arabadubra deve. Ayayayaya. Jile bradas kalabaya. Ane. Baruse beduada. Arabadobre nemesubra davaya. Mantobra develibra davaya. Brakatabayana baya.
Rabashatala. Rebosatayamanda leketelebosatayabaya mande leketelebrodibalabayanda rakata la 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 rekelebosatayaba orelelelebondelelelele ebosayanela ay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 a mande leketelebosa marakatala
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. I impart you with prophetic seal, prophetic and apostolic seal, apostolic right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now.
Yes, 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 Rakalata, Mandelete, Lekelebosh,
Touch! Berebeto bradava, bradava, and bradava. Yeah. There is a prophecy. There is a prophecy upon your life. There is a prophecy upon your life. There is a revelation.
Ekarabashara, Montelebosiata, Enele Mantaya Basikerere, Reketelebosia, Mandala Boshata, Mandekele
I release revelation. The Christocentric revelation. Ili uweze kufanyika msaidizi ili uweze kufanyika mkono wa huduma hii. You are an extension grace of the Bridge Ministries. Ayemele benula mandora devia Shila Jesus. Name of Jesus. Man. Elimra dafaya tivratuska. Mandora. There is a prophecy upon your life. There is a prophecy upon your life. Don't lose that seal. There is a prophecy. You will move in fire. You will move in glory. You will move in fulfillment of prophecies that was foretold even before the time began. I am telling you, not because I'm a man. I am telling you because I am ordained by the God Almighty to tell you this. And I am speaking this from the unction of the Lord. I am speaking this from the altar of prophetic and priesthood after the order of Melchizedek, the high priest, my Father Jesus Christ. God is commanding you, and God will command you. He will give you. Of course, he has given you full message, and you understand what I'm saying and what I'm talking. You are an extension of utility in this ministry and the ministry that God will shower upon your life. Libra de Shiga. Can you rise up your hand? Jesus, Jesus, my Father, Father. Unaweza ukaweka mkono wako mmoja hapa kichwani. Weka mkono wako mmoja kichwani. Jesus, Father, I thank you, Lord. As of living water shall flow rivers. Oh, yeah, yeah. Balebeluda belia, alimbra dusoya. Ay, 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 ay. Beruta varada vaswa, beremento brada vayaka, berebetu brada varadiska, elebranuska dava. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire. I thank you, Jesus. Elimando bradavas. Arabatu Brakida. Jesus. Ay, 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 ay. Berebedu bradavaya. Asebladiwa. Manto bradava lebrada. Esebradavaya. Alembraduska davai. Barabadu bradavea. Manzubra davaya. Bladeveratuaskalabe. Barabadu brenenda behia. Barabakuska dabaya. Elivaya. Oh, Davalia. Hey. Ha. For the unction of the Holy Spirit is upon me. Hey, the unction of the Spirit of God is upon me. This was the saying of Jesus. These are the words of Jesus. He said, the unction of the Spirit of the Lord is upon me. To set the captives free. Lipradwaskadevea, Jilimanda Bradaya, to set the captives free right now with anointing that the Lord laid upon my life. Eikadabara, the anointing of revival, the anointing of awakening, the anointing of fire, the anointing of power, the anointing of godly witness. With this oil as a resemblance of the anointing oil. The Bible says, for the anointing of the Lord is upon you. Libra diskelemia. I release the same unction in the name of Jesus Christ right now. And I baptize you with fire, fire of the Holy Ghost. Leberavatula kada, berebetubradavaya. Ah, Josephine Joe. Jimenda Bradiza, can you hug her? Can you hug her? Lebriduze mande bradiva, hug her. Jili bradava zebradia mandora, haga lebradiza paramatwata leberatwaja bazebelevekwa mento bradavaya ayabaluta Aleva Rwanda Kediva, as the hug of Josephine, I release to be your hug, Holy Spirit, in the name of Jesus. I hug her with fire, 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 to become the bridge of this world, the bridge of daughters of the King, Ajile Berana, where people will pass, will walk through her, where people will walk through her, watu watapita juu yake, hatasikia maumivu ya vishindo vya hatua za watu katika jina la Yesu. Atakapopitia magumu, atakapopitia maumivu, atakumbuka kumbato la Roho Mtakatifu, ya kwamba kila wakati Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye na yuko pamoja naye and will be with her. Jilamande. Out of my belly shall flow, out of the Bridge Ministries shall flow rivers of living waters. Ay, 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 ay. Out of my belly shall flow rivers. Worship ministry. Yes, Alembra Duvanes, Lebra Davanese believer. Out of my belly, Iman velira sabradava, Lebra Dusema Lebra Davaya. I touch you by the Holy Ghost right now. Fire in Jesus' mighty name. Fire by the Holy Ghost. Tadakata. Jeleparatwata. Fire to minister with the anointing of this woman of God, with the grace that is upon her, the grace of ili uweze kukaa na kupita katika mazingira fulani hayo hayo. I break every map that the devil created for you. Map, you're broken. Ayele menuze belia devridi velas timra duvishna alevine Zakaria. Every seal of the enemy that came in dreams, that came in the land of the dream. In that dream, it was as if it was a movie, like ni kama jambo halisi. Aika dura bazura levina shebrakuda. I send the Spirit of God, the Spirit of my Father, Jesus, to compromise every system in your dreamland right now and to call a rescue of the Almighty. Can you touch her stomach? Liba duzebeli namanda, lebra duze prediva sheblanaya. Aye, out of her belly shall flow rivers of living water. Out of her belly shall flow rivers of living water. Out of her belly shall flow river, tumbo. Out of her belly shall flow rivers of living water. Out of her belly shall flow rivers of living water. And kwenye sauti yake itatoka moto, because her sound is like a vehicle. Whenever she will be singing, praising the Lord, worshiping the Lord, vehicles of fire, chariots of fire, voices of cherubims, voices of seraphims will come forth. Aya, from the cords of her voice, from the cords of her voice. And whenever she will be singing and worshiping through this altar, healing will be transcended. Healing will be transcended. Healing will be moving. Healing will be moving. I release the sound of healing. I release the sound of healing in the name of Jesus. For her voice will never be used for compromising situations. In Jesus' mighty name. Father, I rest my case so that you can forever be glorified in the name of Jesus Christ. Lord Jesus, I glorify your name, O Lord. Glory be to you, King, for what you're about to do from this altar. Hata mimi Mungu ninaogopa.
What you're about to do from this altar, oh Lord. Jesus, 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 I give you the glory in Jesus' mighty name. Amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki. Amen.
Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi zaidi. Shalabradabalabayandrebosikarabashata liketekelebrodibalabayandarababasikarababa. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
nasema Mwambie Mungu asante kwa nuru iliyoachiliwa.
Kwa
Mwambie Mungu asante kwa mwanzo mpya. Mwambie Mungu asante kwa majira mapya. Mashala bayanda rakatelebosi. Baba, tunasema asante kwa neema yako na baraka. Asante kwa sababu Bwana unatufahamu kuliko wewe, kile tunachoki kwa wakati tukuza. Sema asante Mungu wangu, jina la Yesu. Asante Mungu, hata namna ambavyo umetuingia majira kama huduma na kama binafsi ya Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya mtembeleo wako. Asante kwa ajili ya majibu. Asante kwa ajili ya confirmation. Asante Mungu kwa maana sasa tuko tayari kwenda mbele na kuifanya ile kazi ambayo Bwana umetuitia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu kila ambacho kimefanyika, kila muujiza tulioupokea, kila prophecy tulioipokea, Baba, imekamilika in the mighty name of Jesus. Na mtu mmoja aseme amina kubwa.